Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa yaliyonikuta kwa pesa za chuma ulete. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Baadaye nilimruhusu kwenda kuendelea na biashara yake gengeni. Huku nyuma, baada ya mke wangu kuondoka, yale malengelenge yaliyoota yalivimba kwa kututumuka. Yalikuwa kama vimilima milima. Mwishowe yalianza kupasuka na kutoa maji. Usiku tukiwa chumbani, mke wangu aliniuliza ninavyoendelea. Nilimuonesha malengelenge yalivyopasuka. Akabaki akishangaa, halafu akaniuliza swali la mshtuko. Halafu baba Bakili, leo kuna mtu alikuja gengeni. Akaniambia wewe unasemwa mitaani kwamba unatumia chuma ulete kupata pesa. Hizi habari wewe umewahi kuzisikia? Moyo ulinipasuka paa. Mapigo yakaanza kwenda mbio. Nilihema kwa nguvu sana, hata yeye alijua nimepatwa na kigugumizi. Mimi sijawahi kusikia. Halafu kwamba natumia chuma ulete ni mimi. Nani anaweza kuniambia? Na ataniambiaje? Mimi nimekuuliza tu baba Bakili. Sina maana kwamba naamini ni kweli. Ndiyo sababu nimeamua kukuuliza, kama nimekosea basi nisamehe. Aliniambia mke wangu. Nilibaki kimya, sikuongeza kusema neno lolote. Nilisubiri kama kusema aseme yeye, halafu nimjibu kwa kile atakachosema. Moyoni nilimuomba Mungu wangu anisaidie mke wangu asisikie kilichotokea kwenye lile duka. Basi baada ya siku tatu majeraha ya malengelenge yaligeuka na kuwa vidonda. Hivi vidonda vilianza kunisumbua sana. Vilikuwa vikitweta kama majipu. Nikawa napata maumivu makali sana. Hii hali iliendelea hadi nikaja kugundua kuwa vidonda vilikuwa vikipanuka, vinakuwa vikubwa. Halafu mbaya zaidi na kilichoniuma, vidonda vilianza kutoa harufu na kuchimbika kwa kwenda ndani, au niseme kwa kwenda chini. Siku hiyo mke wangu akiwa gengeni na watoto wapo shuleni, nilimpigia simu Hamini. Nilimsimulia kila kitu kuhusu yaliyonitokea, akasema,
Da, pole sana bwana Mdimu. Nadhani hali imekuwa mbaya sana. Kesho napanda gari na kuja. Jiandae, nikifika tutakwenda kwa yule mganga wangu Handeni.
Maneno ya Hamini yalinitia faraja kidogo kwamba nijiandae akija twende kwa mganga wake. Na alinionya kuwa nisijaribu kwenda hospitali. Kweli kesho yake jioni Hamini alipanda basi akaja hapa Tanga. Alishukia hapa Pongwe akaja mpaka nyumbani. Alivoniona alitoa machozi. Akaniuliza mbona maelezo yangu kwenye simu hayakuonesha kama hali ya vidonda ilikuwa alivyonikuta. Nilikosa jibu. Hamini aliniuliza maswali kadhaa kuhusu watu kunijua kama natumia chuma ulete. Wewe umewahi kununua sindano kwenye duka moja mara mbili kwa siku tofauti tofauti? Nilimjibu ndiyo, akasema ndiyo maana. Akaniuliza, umewahi kununua chumvi ya mawe kwenye duka hilo hilo ulionunulia sindano? Nilimjibu ndiyo. Aliniambia huwa inakuwa rahisi sana muuza duka kukuhisi vibaya kama unanunua vitu hivyo kwenye duka hilo hilo, hasa kama una watoto ambao ungeweza kuwatuma. Ulitakiwa kimojawapo ukakinunulie duka lingine. Basi usiku huo huo aliondoka kwenda kulala na kufikiaga kwa ahadi kwamba kesho yake asubuhi twende Handeni kwa mganga wake. Usiku nilimwambia mke wangu kwamba Hamini amesema atanipeleka kwa mtaalamu mmoja ili kunitibu, kwa sababu kwa hali aliyonikuta nayo lazima kuna mtu amenichezea. Niliendelea kumdanganya kuwa Hamini amesema kuna mtu ninayefanya naye kazi ameingiwa wivu kusikia nimejenga na kuhamia kwangu wakati yeye bado amepanga. Mke wangu akasema hata yeye anawaza hivyo hivyo. Kuna mvuvi mwenzangu ameniendea kwa sangoma ili niharibikiwe. Maana wakati huo sikuwa na kwenda baharini kuvua na pia zile pesa za nyoka haziingii tena. Mke wangu hakuwa anajua habari za pesa za mauzauza, yeye alijua zile shilingi laki laki ni za mauzo ya samaki. Asubuhi yake nilitembea kwa tabu hadi barabarani baada ya maelekezo ya Hamini kwenye simu kwamba anikute barabarani. Yeye tayari yupo ndani ya basi. Nilipofika barabarani nilisimama kama dakika 10 tu. Nikaliona basi linakuja huku likipiga honi na kuwasha taa kwa ishara. Basi liliandikwa Kidato Basi Service. Hamini alikuja mlangoni. Nilipomwona tu nilipanda. Basi likaondoka. Hamini alinikatia tiketi ya kiti kimoja cha peke yangu. Nilikaa peke yangu kwenye siti ya watu wawili, sababu kubwa ilikuwa nisiwakere wengine kwa harufu ya vile vidonda vyangu, ingawa nilidhibiti harufu kwa kujifunga bendeji. Tulifika kwa mganga wake tukakaribishwa vizuri sana mahali tukimsubiri mganga amalizane na wateja watatu tuliowakuta wakiwa katikati ya huduma. Zamu yetu ilipofika tuliingia ndani. Tukakaa kwenye mkeka. Hamini akamwambia mganga, huyu ndiye yule rafiki yangu niliyekwambia nimempa ile dawa ya kuvuta pesa. Mganga akasema chuma ulete. Nikatingisha kichwa kukubaliana naye. Kwanza alinipa pole sana. Kisha akasema nimwamini kwamba anaweza, lakini kwa kudra za Mungu. Nikamwambia sawa. Mganga alinitaka nivue nguo zote nilizovaa na kubaki kama nilivyozaliwa. Nilitekeleza hilo. Nilivua nguo zote nikabaki kama nilivyozaliwa kisha nikakaa. Mganga aliniangalia kisha akaniuliza maswali mawili matatu mbele ya rafiki yangu Hamini. Wakati unamuona nyoka uliwahi kushtuka? Nilimwambia hapana. Akasema, mbona inaonekana nyoka na kenge walivyojeruhiwa haikutokana na kunaswa na wataalamu bali ni wewe mwenyewe. Nadhani sikuwa nimewaelewa sawasawa, bali nilimuelewa kuwa siku zile nilipomtumia meseji Hamini nikamsimulia kuhusu nyoka na kenge kupata majeraha. Akaniambia watakuwa wamekutana na vigagula na huenda nyoka na kenge waliuawa. Yeye ameona mimi mwenyewe ndiyo nahusika na majeraha ya wanyama hao. Hamini alimuuliza, umeona nini mtaalamu? Wakati huo mganga alikuwa ameshika ubao mweusi akiukazia macho. Akanikazia macho mimi na kuniuliza, umewahi kufanya tendo la ndoa na mkeo akiwa kwenye siku zake? Nilimkubalia kwa kutingisha kichwa. Akamuuliza Hamini, hukumwambia kwamba ni mwiko mkubwa? Nilimuona rafiki yangu Hamini akiniangalia huku akitaka kusema kitu. Mganga kasema ongea tu, akaongea. Sikumwambia, lakini nilijua hawezi kufanya tendo la ndoa na mkewe akiwa katika hali hiyo, hasa nikizingatia kuwa yeye ni mtu mzima. Mganga akiwa bado ameshika ule ubao alisema kuwa jeraha la kwanza nililoliona kwa nyoka ni lilitokana na kumwingilia mke wangu akiwa katika siku zake. Hata alipopotea alikwenda zake alikotokea. Na jeraha la kenge nalo pia lilitokana na kuendelea kufanya tendo hilo hilo kabla mke wangu hajamaliza siku zake. Ni kweli kwa sababu ya kuhitaji pesa, siku moja nilipotaka kushiriki tendo ili pesa zije, mke wangu aliniambia ameingia kwenye desturi za kike, lakini nikamwambia nimebanwa na uhitaji.
Basi tulivutana sana, mwishowe alinikubalia. Tulishiriki kwa siku 3 mfululizo. Na nakumbuka ni kweli ndiyo nilimuona nyoka akiwa na jeraha. Alipopotea akaja kenge, pia nilishiriki tendo na mke wangu akiwa katika hali ile ile. Na kuhusu vidonda, mganga akasema kuwa kuna mwanamke amepaka dawa ya mafuta kwenye mlango wa duka lake. Mtu akienda kwa ajili ya chuma ulete anapatwa na madhara niliyoyapata mimi. Akasema pengine ni swala la kishirikina, lakini tayari wataalamu wa tiba za kitamaduni wameshapata dawa ya chuma ulete. Dawa ya kwanza inaitwa ndulele. Sehemu nyingine kama wenyeji wa mkoa huu wa Tanga wanaita tula au wengine wanaita ndula. Hii ndulele inafanana sana na nyanya chungu. Inawekwa kwenye draw lenye pesa. Chuma ulete kiingia inadunda kuchota pesa. Halafu kuna ndimu. Hili ni tunda linalofanana sana na limao, ila lenyewe ni dogo, wote nyie mnalijua. Nalo pia likiingizwa kwenye draw au sehemu ambayo mfanyabiashara anatunza pesa za mauzo, chuma ulete inakwepa kuchota pesa. Dawa nyingine ni kipande cha mkaa. Hakuna asiyejua mkaa. Mkaa ukiwekwa kwenye sehemu ya kutunzia pesa hakuna kitakachoharibika. Wafanyabiashara wengi wao wanafanya hivi. Wakipewa pesa ambayo wanahisi ni ya chuma ulete, hawaichanganyi na pesa zingine ambazo ni safi. Sasa hizi dawa zote haziwezi kumuumiza mtu wa chuma ulete. Lakini yale mafuta ambayo yule mwanamke ameyapaka mlangoni ndiyo balaa lililokuumiza. Sasa hizi dawa zote haziwezi kumuumiza mtu wa chuma ulete. Lakini yale mafuta ambayo yule mwanamke ameyapaka mlangoni ndiyo balaa lililokuumiza. Ulipompa pesa tu, hata yeye alijua ni ya chuma ulete. Ndiyo maana ulipoiomba pesa yako alikurudishia kwa kukutupia huku akikusonya. Niliwahi kwa kumuuliza atanisaidiaje katika hilo. Akasema kila akiangalia anaona nguvu ya dawa ya mafuta ni kali sana. Uwezo wa kunisaidia hana. Yaani haoni anawezaje kunisaidia. Nilijikuta nikidondosha machozi ya kujihurumia huku nikisema moyoni kwamba afadhali ningeendelea kuishi kwenye nyumba ya kupanga na maisha yale yale kuliko kule nilikoingia. Nikiwa nalia, mganga alisema anatoka mara moja lakini anarudi, na wala hatachukua dakika 5. Wakati ameondoka, rafiki yangu Hamini alinilaumu kwa kusema kwamba nawezaje kufanya tendo la ndoa na mke wangu akiwa katika siku zake. Alisema hayo ni mambo yanayoweza kufanywa na walevi au na vijana wadogo wasiojitambua. Ndugu yangu, sababu kubwa ilikuwa ni kutaka pesa. Sijawahi kufanya hivyo hata siku moja. Lakini nilikuwa na shida na pesa fulani kwa haraka. Ndiyo maana nikalazimika, nilimjibu. Mara mganga alirejea akawa anakaa huku akisema, sasa bwana nani, Mdimu, ambalo nimeambiwa na mzimu unaweza kukusaidia ni moja tu. Hivyo vidonda vyako vitakuwa havitoi harufu kuanzia sasa. Halafu nitavikusanya kwa kidonda kimoja kikubwa. Sasa wewe ndio uchague kiwe wapi hicho kidonda kimoja kikubwa. Tuliangaliana na Hamini akaniambia, wewe unaona wapi ni rahisi kwako kwa kukaa kidonda? Niliwaza sana kisha nikamuuliza mganga, yani hicho kidonda kimoja kikubwa nitaishi nacho katika maisha yangu yote au? Mganga alitingisha kichwa na kusema, bila shaka yoyote, mpaka unamaliza maisha yako ya hapa duniani. Nililia sana mbele ya mganga na mbele ya rafiki yangu Hamini. Nilimlaumu moyoni kwamba yeye ndiyo ameniletea matatizo yote yale. Nikamuuliza swali mganga akiwa anasubiri jibu, wapi kikae kidonda kikubwa. Na je, kuhusu kuzivuta pesa kama zamani itawezekana?
Yaani nikimwekea mke wangu dawa tena kwenye chakula chake nyoka tarudi. Mganga aliniambia, mkeo ameshaharibika makazi ya wanyama ambao watatakiwa wawe wanakuletea pesa. Ukimpa dawa akala hata umwa tumbo. Na unajua kuumwa tumbo ndio mnyama anakuwa ameingia kutafuta makazi. Akaendelea, labda nikusaidie kitu kimoja, uamue kuoa mwanamke mwingine ambaye atakuwa na makazi mazuri kwa wanyama. Kwa imani yangu naruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja. Lakini je, mwanamke gani atanikubali wakati nina kidonda? Hilo ndilo swali ambalo lilisumbua sana akili yangu. Na vipi kuhusu hiyo sehemu ambayo inatakiwa kukaa hicho kidonda kimoja? Mganga aliniuliza na kuangalia saa yake ya mkononi. Nadhani aliona namcheleweshea muda wa kukutana na wagonjwa wake wengine. Labda unisaidie rafiki yangu Hamini. Nilimwambia Hamini, alinitumbulia macho kisha kasema, hicho kidonda kimoja kama ni mimi ningetaka kiwe mgongoni, kwa sababu ni sehemu iliyojificha ukivaa shati kubwa. Zaidi ya hapo sioni pengine. Mimi nilikataa. Nikasema itanisumbua sana wakati wa kulala. Labda kiwe mguuni. Hamini akasema mguuni nitateseka kwa sababu mguu unatumika kutembea kila siku. Nikasema basi kiwe mkononi. Mganga ambaye muda wote alikuwa akitusikiliza sisi akasema kama ni mkononi basi mkono wa kulia tena kwenye kiganja. Nilisema hakiwezi kukaa kwenye kiganja kwa sababu kazi yangu ni kushika makasia ya kupiga maji ili mtumbwi uende mbele. Lakini pia niliwaza hata kama nikisema wavuvi wenzangu watanisaidia kupiga makasia, wateja wangu watanionaje kununua samaki kwa mtu mwenye kidonda kwenye kiganja? Tulishindana shindana pale. Lakini mwisho wa yote nilikubali kidonda kikae mgongoni kwa sababu ni kweli nikivaa shati kubwa hakuna ambaye angejua nina kidonda. Kama ni kulala nitakuwa nalala kifudifudi au upande upande, sitalala chali. Mganga akaniuliza, umeamua hivyo kutoka moyoni? Nilimjibu ndiyo. Akaniuliza mara ya pili. Nikamjibu ndiyo. Akaniuliza mara ya tatu, nikamjibu ndiyo. Akasema nimekuuliza mara tatu kwa sababu kidonda kikishakaa mgongoni hakitaweza kutoka tena. Nikamwambia najua. Alichukua mkeka mkubwa sana mwekundu kama damu, akaufinyanga finyanga kisha akaenda kuuchoma nje kwa moto wa kiberiti. Mkeka uliwaka moto hadi ukateketea wote. Kisha akachukua majivu yake na kunipaka mwilini. Sasa mnaweza kwenda zenu. Mimi nimemaliza. Lakini kama utataka kuoa mke mwingine hakikisha humwingilii akiwa katika mzunguko wake hata siku moja, aliyesema mganga huyo. Basi tuliachana na Hamini eneo moja linaitwa Mkata. Yeye alisema atalala pale asubuhi, atapanda basi hadi Chalinze, ambako atapanda basi hadi Morogoro, au akipata basi la moja kwa moja atapanda hilo. Basi na mimi nilipofika nyumbani, swali la kwanza kutoka kwa mke wangu lilikuwa kama nimefanikiwa kukutana na mganga. Nilimjibu ndiyo. Akauliza mganga ameona nani alinichezea. Nilimjibu mganga nilimfuata hapigi bao, anatibu tu. Mpaka wakati huo vidonda vilikuwa vipo vile vile mwilini mwangu, lakini harufu ilikatika. Hata mke wangu alikiri havitoi harufu kama mwanzo. Ilikuwa siku ya tatu tangu nilipotoka kwa mganga. Usiku wa siku hiyo nilijisikia homa kali sana. Niliamka kutaka kutafuta dawa japo za kutuliza maumivu. Nikashanga kukuta vidonda vyote havipo mahali popote, hata mgongoni pia havikuwepo. Nilimwamsha mke wangu na kumsimulia. Akanikagua mwili mzima hadi chini kwenye nyayo, hakuna kidonda wala vidonda.
Na yale maumivu yangu yalikata. Tulipanda kitandani kulala. Niliposikia majogoo yanawika nilishtuka. Nikasikia maumivu makali sana mgongoni. Nilipeleka mkono mgongoni na kushika kitu kama nyamanyama. Nilimwamsha mke wangu nikamwambia aniangalie mgongoni. Alisema, "Mama we, kidonda kikubwa baba Bakili. Kweli kimehamia huku." Niliumia sana, ingawa nilijua hilo kwa sababu nilichagua mwenyewe. Nilitaka mwenyewe. Sikuwa na jinsi kwa jinsi vidonda vilivyokuwa vimezagaa mwilini mwangu awali. Sikuwa na sababu ambayo ingesababisha nikubali vidonda vijikusanye na kuwa kidonda kimoja. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari, mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.